Melody only you. Hey, my darling, I did for you. Pop the question and yes, I do. I go fight though, I go fight though, I go fight for your love.
Hiyo ni sabufa aina ya boda. Tatizo lake ni kwamba tweeter ndo zinaimba hizi spika ndogo, lakini bezi haitoi sauti. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufungua ili ubadilishe transistor. Ukishabadilisha hiyo transistor hapo hapo, utatambuaje kwamba hii ni transistor ya kwenye tweeter na hii ni ya base? Kwamba transistor ya base inakuwa pembeni na transistor ya tweeter inakuwa karibu na haya matundu ya tweeter. Kwa hiyo ujue kutofautisha. Haya, cha kwanza natakiwa uzitoe hizi nyaya ambazo zinaleta moto ili kusudi usiweze kuzichanganya au kuzichoma wakati wa kuzibadilisha. Unaweza ukakuta umechoma nyaya, mwisho wa siku kusababisha short. Kwa hiyo unatakiwa uzitenganishe vizuri. Baada ya hapo ndipo uendelee na hatua za kuitoa. Cha kwanza kabisa toa hili bati ambayo inatumika kwa ajili ya kupoozea hii transistor inapofanya kazi, kwa sababu muda mwingi inachemka. Litoe vizuri, alafu toa kwa uangalifu ili usiziharibu hizi njia ambazo zinatumika kusafirisha taarifa za moto na sauti. Kama hivi shaitoa, ipachike vizuri hapo kwenye hizi tundu mbili, kwenye hizi tundu za transistor, kwamba kuna ramani imechorwa hapo. Hakikisha umefuata kulingana na ramani transistor ya kwenye transistor na iliyopo kwenye circuit board. Ipachike vizuri kwa uangalifu bila kugeuza, kwani ukigeuza inaweza ikaungua au isifanye kazi. Pachika tena ili bati, usisahau kupachika ili bati kwa sababu ni vitu ambavyo vinachemka. Kwa hiyo usipopachika inaweza ikaacha kutoa, inaweza ikachemka baada ya muda fulani ikaungua. Kwa hiyo hakikisha umepachika ili bati, kisha choma kwa uangalifu kwa kufuata hatua. Usichanganye njia za hizi sehemu ambazo hizi connector za transistor zinakaa. Hakikisha umeunganisha kwa uangalifu bila kuzichoma kwa pamoja. Baada ya kuibadilisha basi safisha vizuri. Unaweza ukatumia kimiminika chochote ili mradi hakiathiri circuit. Safisha kama hivi imetakata. Baada ya hapo, rudishia hizi nyaya za umeme kwa uangalifu bila kuzichanganya, kwani ukichanganya utakuwa umegeuza chanya na hasi, ila fuata hatua nzuri. Kwa angalizo unaweza ukapiga picha hii circuit kabla hujazitoa nyaya, ili kusudi utakapokuwa unarudishia usijichanganye, maana kujichanganya ni kawaida. Kwa hiyo nitakuwa upige picha ndipo uunganishe, ili utakapokuwa unaunga unakuwa unaangalizia ili usipate tabu. Tayari hapo tunakuja kuijaribisha, tunapachika nyaya kwa uangalifu bila kuzichanganya, japo zina connector zake zinatofautiana, kwa hiyo haita kupea ugumu sana kwenye kuziunga. Tunaifunga sabufa, ifunge kama hivi, najua umeshaona. Tunafunga nati. Nisikike.
Anakushonea nguo nzuri suti kabisa.
Kuja usikike. Haya, hapa tumeshaifunga. Kinachofuata ni kujaribisha, chomeka DC waya au kama natumia AC ni sawa. Haya, imewaka. Kinachofuata ni kupachika flash au card reader, iwe SD card, basi unachomeka hapo.
Na kushare.